السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tuko katika kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani, masiku yamekatika ghafla. Tulikuwa Ramadhani moja, leo ghafla tuko Ramadhani ya 16, kuonesha kwamba umri wa mwanadamu kadri anavyoiona Ramadhani ya yoyoma na yaenda mbio, hivyo hivyo ndivyo ambavyo kwamba maisha yake ya yoyoma na kwenda mbio. Siku hazimngoji mwanadamu, wala wakati pia haumngoji mwanadamu. Wewe ukisema kesho nitafanya, wakati nao wakwambia huna wakati. Na kadri unavyojitolea kiasi kikubwa kwa ajili ya wakati, wakati haukupi wewe wakati wake 100%. Jitolee namna utakavyoweza kujitolea Muislamu, lakini wakati kwako haujitolei kikamilifu. Kwa hiyo ni sote sisi Waislamu kujizatiti na kujipanga na kujipinda katika kufanya taa, kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ikiwa masiku yanakwenda mbio na ndiyo maisha ya mwanadamu yaisha na yualikaribia kaburi lake. Hivyo basi kila wakati ambao kwamba wampitia mwanadamu ahakikishi wakati huo hataenda hasara. Manake tuambie mwanadamu atakuja kujuta siku ya Kiyama, atajuta akiwa kaburini mwake, akiona kwamba kuna wakati mdogo ulipita, huo wakati hakuutumia kufanya lolote, si la kheri wala si la shari. Wakati umempitia hakufanya jambo lolote, hakufanya jambo la kheri wala hakufanya jambo la shari, atajuta kwa nini wakati huo hakuutumia na lolote. Ikiwa tuambie mwanadamu ataweza kujuta kwa kuwa wakati hakuutumia na kheri au shari, atajuta kiasi gani akiwa wakati ameutumia na shari? Ndugu zangu Waislamu, katika munasaba wa siku hizi Ramadhani 17, kuna tukio ambalo kwamba lilitokea katika ulimwengu wa Kiislamu, tukio kubwa, tukio ambalo kwamba lilipambanua kati ya haki na batil, lilipambanua kati ya nuru na kiza. Lakini moja katika sifa ambayo kwamba twaweza kufaidia katika tukio kama hili, tukio la vita vya Badri, ni tukio ambalo kwamba lilitukia ikiwa ni Ramadhani 17, Waislamu kwenda kupigana wasiokuwa Waislamu baada ya hali nzito kupita, baada ya mateso mengi kuyakabili Waislamu katika maisha yao, ikafikia mahali lazima za panga zienuliwe, haki na batil ipambanukane. Katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba tunaweza kufaidika katika tukio kama hili ni istiqama, msimamo katika dini. Hili ni jambo muhimu ambalo kabla hatuja kuja kutenga muda pengine jioni au kesho kukieleza kisa kizima cha vita vya Badri, ningependelea kwa muda huu mchache, ndugu zangu Waislamu, tuzungumze Istiqama na umuhimu wake na faida zake katika kwa Muislamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala yotuambia ndani ya Al-Qur'anul Karim, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika wale ambao kwamba wamesema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu kisha wakawa na istiqama, tatanazzalu alaihimul malaika, watawateremkia kwa wao malaika, alla takhafu wala tahzanu, kuwa msihofu wala msihuzunike, waabshiru biljannati allati kuntum tu'adun, nachukueni bishara njema ya pepo ambayo kwamba mlikuwa mmeahidiwa. Istiqama, ndugu zangu Waislamu, Mola Subhanahu wa Ta'ala aizungumza kwenye Qur'ani akiisema ya kwamba ni katika sifa miongoni mwa sifa ambazo kwamba zitamfanya, akisema ya kwamba innal ladhina qalu rabbuna Allah, wale ambao kwamba wamesema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu. Kwanza wao wenyewe wamechukua maamuzi ya kuwa hakuna Mola mwingine ambaye kwamba wapasa wao kumwabudu kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Baada ya kuchukua maamuzi ya iman, kuamini kwamba Mola yuko peke yake naye ni Allah, thumma istaqamu, sifa ambayo kwamba waliifuatisha baada ya sifa hiyo ni istiqama, kuwa na msimamo katika kile ambacho kwamba wamekisema. Baada ya kuwa na istiqama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yueleza natija ya mtu kuamini Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa na iman akawa na msimamo katika imani yake. Mwenyezi Mungu asema tatanazzalu alaihimul malaika, watateremkiwa wao na malaika. Malaika wale wanawajilia kuwaambia alla takhafu wala tahzanu, msihofu wala msihuzunike, waabshiru biljannati allati kuntum tu'adun, na chukueni bishara ya pepo ambayo kwamba mlikuwa mmeahidiwa. Qala Ibn Rajab, asema Ibn Rajab, wal istiqama, na msimamo, hiya suluku sirati almustaqim, nako ni kufuata njia iliyonyooka. Wa hiya ad-dinu alqayyim, nayo ni dini ambayo kwamba imenyooka. Min ghairi ta'rijin, bila ya kuenda jongo, yamnatan wala yasra, kwenda jongo kulia wala kwenda jongo kushoto. Wayashtamilu dhalik, na yakusanya hilo, fi'la taati, kufanya yale mambo ya kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala, kulliha, yote, aldhahirati walbatina, mambo ya ndani na nje, wa tarka almanhiyati, na kuacha mambo yaliyokatazwa, kulliha kadhalika, yote namna hiyo hiyo. Taona walioelewa maana ya istiqama katika ulama wameifasiri kwamba ni tabia au ni kufuata njia iliyonyoka ambayo kila siku katika swala twasema ihdina sirata almustaqim, tuongoze Mwenyezi Mungu ndia iliyonyooka. Hiyo ndia iliyonyooka hiyo ambayo kwamba kila swala zaidi ya mara zisizohesabika katika siku mtu yuasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuongoze katika ndia iliyonyoka. Hiyo ndia iliyonyooka yataka msimamo. Ukishaongozwa katika ndia kama hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe msimamo katika kuifuata njia hiyo. Waqala Ibn Qayyim al-Jawziyya, Ibn Qayyim al-Jawziyya asema al-istiqama, istiqama kalimatun jami'a, ni kilma ambacho kwamba kimekusanya, akhidhatun bimajami'i din, chenye kutukua mkusanyiko wote wa dini. Wa hiya alqiyamu baina yaday llahi, na ni kusimama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ala haqiqati sidqi wal wafa, kwa kutekeleza kwa ukweli na ukweli wa kusadikisha. Hii ndiyo maana ya istiqama namna alivyoieleza al-Imam Ibn Qayyim. Wa qala Ibn Taymiyyah, Na asema Ibn Taymiyyah, a'dhamul karama, utukufu mkubwa zaidi ulimwenguni, luzumul istiqama, ni mtu kulazimiana na msimamo. Maisha ambayo kwamba uko nayo yataka msimamo. Kazini ambako kwamba wafanya kazi pia kwataka uwe na msimamo. Nyumbani kwako wewe kama mume pia taka uwe na msimamo. Usiwe utakuwa ni mwenye kupelekwa, ima mke ya kupeleka anavyotaka au familia ya kupeleka inavyotaka yao. Lazima wewe kama mume uwe na msimamo wako. Kila mmoja lazima awe na msimamo katika maisha yake. Basi lakini msimamo mzuri zaidi katika maisha ni mtu kulingana na haki na kulingana na taa na kulingana katika kujiepusha na kila ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waja wake kujiepusha nacho. Qala Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Umar anasema al-istiqama, istiqama an tastaqima ala al-amri wan-nahi, ni ulingane katika maamrisho na makatazo. Wala turawigh rawghana thalab, na usende huku na huku kama namna anavyokwenda huku na huku mbweha, ikawa huna msimamo, mara wenda kulia, mara wenda kushoto, mara umepanda juu, mara umeshuka chini, mara umevaa nguo fupi, mara umeenda kuweka nguo ndefu, mara umefuga ndevu, mara ndevu umezinyoa. Yani almuhimu wewe ikawa hueleweki, huna msimamo katika maisha yako. Leo umevaa namna kadha, kesho umevaa namna kadha, leo uko na huyu, kesho uko na huyu, huna msimamo. La turawigh rawghana thalab, usiende huku na huku kama namna anavyokwenda huku na huku mbweha. Istiqama ni mtu kulingana, kuwa sawasawa, kufuata na kuwa na msimamo katika kile ambacho kwamba amekiamini. Istiqama, ndugu zangu, ina matunda na ina faida. Mtu anapojipamba na msimamo katika maisha yake, basi kuna mambo ambayo kwamba atayapata ima katika maisha yake ama katika kufa kwake na baada ya kufuliwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza katika miongoni mwa matunda au faida za istiqama, kuteremkiwa na malaika. Malaika kumteremkia, na hakuna kitu kizuri na katika sifa njema kama mtu kushukiwa na malaika. Yule sahaba walipokuwa wamekwenda zao vitani, sahaba atafutwa, mara ghafla ajaonekana mwili wake wachirizika maji, mwili wake wachirizika maji. Masahaba wakija wamwambia Mtume, ya Rasulullah, mbona tuona namna hini? Mtume sallallahu alayhi wasallam awajibu akiwaambia, malaika wamewatangulieni nyinyi kumuosha huyu bwana. Amepata sifa mpaka sira ikamuita ni ghasilul malaika, ameoshwa na malaika. Wakati jeneza lake limebebwa, masahaba wasema hatujawahipo kubeba jeneza jepesi kama la sahaba huyo. Alipoulizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mbona jeneza limekuwa jepesi? Mtume asema, kwa nini lisiwe jepesi wakati waliolibeba ni malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wakati wanakwenda zao mazikoni, Mtume aonekana yuwakanyaga bali na nta za miguu yake. Vipi ya Rasulullah? Asema, vipi nsitembee namna hii wakati ardhi yote hii imejaa malaika kuja kumsindikiza mwenzenu? Utaona ile utukufu ambao kwamba mtu yuupata akiwa na sifa miongoni mwa sifa njema. Ameoshwa na malaika, amebebwa jeneza lake na malaika. Kwa hiyo ili wewe na mimi tuipate sifa ya kuteremkiwa na malaika ni kuwa na sifa ya istiqama katika dini. Nuzulul malaika, malaika kukuteremkia. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu, watawateremkia malaika, malaika wale wakija wakwambia usiogope.
Maanake unakokwenda ni kuzuri kuliko utokako, na kama unakotoka nkuzuri, basi unakokwenda nkuzuri zaidi. Wamekuja kukutuliza wewe Muislamu, kukupahamu kwamba unakokwenda si kubaya, na haya ambayo kwamba wayakabili sasa ni mazuri kuliko yalokuwa wayakabili kabla ya hapa. Kisha kule kukupa utulivu, at-tumaninatu was-sakina, malaika kuja kukupa utulivu katika hali ya kifo. Alla takhafu wala tahzanu, usiogope usihuzunike. Utaona malaika wanakuja kukwambia usiogope wakati wa kifo ambao kwamba ni wakati mzito sana. Hakuna ambaye kwamba aweza kumkumbuka mtu wakati yuwafa. Yule mke uliokuwa wampenda sana wakati wa kifo hutomkumbuka. Mtoto wako ambaye kwamba wampenda sana wakati wafa hutomkumbuka. Lakini ili uipate sifa ya utulivu na upate sifa ya kuwa na utulivu katika wakati wa kuondoka kwako, ni kujipamba na sifa ya msimamo, istiqama katika maisha yako, katika dini yako. Hiyo ni faida ya pili. Wal maana, na maana ya alla takhafu wala tahzanu, manake la takhafu mimma tuqaddimuna alayhi min umuri al-akhirah, usiogope. Malaika wanakuja wewe kukutuliza, kukwambia kwamba usiogope kwa kile ambacho kwamba umekitanguliza katika mambo ya akhira. Wala tahzanu ala ma fatakum min umuri dunya, wala usihuzunike, msihuzunike kwa kile ambacho kwamba mmekikosa katika mambo ya kidunia. Min ahlin wa waladin wa malin, kutokamana na jamaa, kutokamana na mtoto, kutokamana na mali. Ikiwa umevikosa vyote hivyo, duniani umeishi huna mtoto, duniani umeishi huna mali, duniani umeishi jamaa zako akakukata, lakini ukajipamba na sifa ya istiqama, malaika wanakuja kukwambia hivi vitu vyote ulivyovikosa katika maisha yako usiipate huzni, unakokwenda kuna vizuri kuliko hivi ambavyo kwamba umevikosa katika maisha ya ulimwengu. Waqala Ata, Ata anasema la takhafu radda thawabikum, usiogope Muislamu wakati umekuwa na istiqama kwamba thawabu zako zitaregeshwa, zitakubaliwa na zitapokelewa. Fa innahu maqbulun, thawabu zako zote ni zenye kukubaliwa. Wala tahzanu, pia musihuzunike, ala dhunubikum, kwa madhambi yenu. Fa inni aghfiruha lakum, Mwenyezi Mungu atawasamehe yale madhambi ambayo kwamba umeyafanya, lakini baada ya kujipamba na sifa ya istiqama, baada ya kujipamba na sifa ya msimamo katika dini yako. Ukiwa na sifa kama hini, ndio wazipata kheri kama hizi ambazo kwamba ulama wamekwenda kuzieleza. Kisha kuna alama za mtu kuwa na istiqama. Alama, utajuaje huyu mtu ana istiqama? Utajuaje kwamba huyu mtu ana msimamo katika dini yake? Utajuaje huyu mtu huyu hatetemeshwi katika dini yake? Tuambiwa ya kwamba an yakuna mithluhu, ni mfano wake awe kamathalil jabal, kama mfano wa jabali. Istiqama mtu kuwa nayo ni kama mtu kuwa kama vile ujifanishe na jabali. Lianna aljabala, kwa sababu jabali lahu arba'u alamatin, lina alama nne. Ahaduha, moja ya hizo alama, annahu la yudhibuhu alharru, kwanza jabali haliyeyushwi na joto. Joto nalo litakavyokuwa, jabali litasema pale pale lilipo, wala halitoyeyuka. Wathani, na sifa ya pili, la yajibuduhu albardu, baridi pia haililifanyi jabali likawa donge, litabakia pale pale kwenye sifa ya jabali. Wathalith, alama ya tatu, la tuharrikuhu rihu, upepo hauwezi ukalitetemesha jabali. Namna upepo utakavyovuma, jabali litakuwa liko pale pale imara. Warabiu, na alama ya nne, la yudhhibuhu sailu, hata mafuriko pia yakija, jabali huwa limesimama pale pale mahali lipo. Kwa hiyo Muislamu katika msimamo afaa awe na sifa za jabali, namna atakavyokuwa, namna maisha yatakavyomsukuma, lakini msimamo wake katika dini ubakie pale pale, asitetemeshwe na namna yoyote iwayo katika dini yake. Yule shekhe aliletiwa habari kwamba kuna watu wamemfanyia khitma mbwa.
Kuna jibwa limekufa na mwenye jibwa akafanya khitma, kakusanya watu wakaja wengi, kisha kukawa na karamu, kukaliwa sana. Kesi ikafika kwa kadhi Sheikhul Balad, ampelekewa kesi kwamba bwana fulani kule amefanya khitma ya mbwa bwana, na watu wamehudhuria wakala chakula katika khitma hiyo. Bwana akakasirika, yule shekha akakasirika sana, kwa nini kufanya kitendo kama hichi? Akatoka mbio akaenda mpaka ule bwana, akamwambia mbona umemfanyia khitma mbwa? Akamwambia ngoja kwanza, we hujaelewa, lakini mbwa wangu mimi kabla hajafa aliniatia usia, akanambia mali yangu ambayo kwamba niko nayo nusu yake utampa huyu kadhi wa mji wetu. Nikishakufa mimi katika urathi wangu, nusu ya urathi wangu mpe kadhi wetu. Sasa umekuja wewe wakati mimi nitakutekeleza usia wa mbwa wangu, umekuja na ukali. Yule bwana aliposikia kwamba kuna urathi nusu atapewa, pale pale akabadilisha maneno akasema marehemu ndo amesema hivyo. Sasa hivi alikuwa ni mbwa, baada ya kuambiwa kuna senti nusu ya mali amekuwa sasa marehemu ndo amesema hivyo. Waliokuwa wamemzunguka wakamshangaa, shekhe, tumekuletea kesi ni mbwa aliofanywa khitma, wewe asema marehemu. Awaambia nyinyi hamjaelewa, huyu mbwa si mbwa wa kawaida, ndugu yake yule wa Ashabul Kahfi kule kwenye Qur'ani, wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid, yule mbwa wa Ashabul Kahfi na huyu ndugu. Kwa hiyo anayo haki ya kufanyiwa khitma, anayo haki ya watu kuwekewa karamu baada ya kufa. Nini? Msimamo hana. Ghafla alikuwa yuwapinga, alipotajiwa senti msimamo wake ukabadilika, akaingia katika ile ndia ya ule mwenye mbwa. Kwa Muislamu hafai kutetemeshwa, Muislamu hafai kubabaishwa katika haki. Aijue hii ni haki na ashikamane nayo haki. Yule bwana mmoja aliletwa kwa kiongozi yotaka kuchinjwa. Ajua mimi ndachinjwa kwa sababu ameenda kinyume na anavyotaka kiongozi yule. Amefika akamwambia kibla. Alipoelekezwa kibla akasema fawallu wujuhakum shatrah, elekezeni uso wenu kibla. Akaonekana huyu elekezwa kibla nasoma aya, muelekezeni juu. Alipoelekezwa juu asema fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah, kokote mnakoelekea pia Mungu yuko huko huko. Akaonekana bado, muelekezeni ardhini. Akaangalishwa chini akasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, ardhini tumetoka, hapo ndio tutarejea na hapo hapo tutatolewa tena. Kakatwa kichwa chake. Yani hakutetemeka kwamba ndakatwa kichwa, akawa labda akajitoa kwenye msimamo wake, lakini alibakia pale pale. Na hakuna msimamo mbaya au msimamo wa imara katika maisha kama kumwambia maneno ya haki kiongozi. Msimamo mzuri sana ambao wengi wetu huwa twashindwa msimamo huu. Kiongozi aweza akakosea, lakini nani wa kumwambia kiongozi kwamba we bwana umekosea hapa? Hakuna. Mwenye senti hataki zungumza matusi, watu watampigia makofi. Lakini asokuwa na senti akaizungumza haki, aweza akaamba wewe mjeuri. Sasa istiqama, msimamo wa kuweza kumwambia kiongozi haki na kumweleza ukweli, sio kila mmoja aweza kuikuwa na sifa kama hiyo. Kijakazi, mtumwa mmoja, bwana wake alialika wageni mashuhuri katika kasri lake. Amewalika wageni wakubwa wakubwa, wakahudhuria katika sherehe yake. Kawa kuna chakula pale kimeandaliwa. Wakati wa chakula umefika, yule bwana akamtuma mtumwa wake akamwambia, naenda kaleta chakula. Yule mtumwa akatoka akaingia zake ndani kwenda kwa chakula. Wakati yuarudi akateteleka, akateleza mguu wake, chakula kikamwaika, le bakuli kavunjika vunjika, chakula chote chini. Shughuli imeisha, na ni mbele ya bosi wako.
Wafikiri alikuwa ni lipi litatwaliwa hapo, ama hukumu gani itatwaliwa? Bosi amekuambia lete chakula, hata maid ndani ya nyumba yako tu mtume, lete chakula wageni wangu wale. Ameenda hata labda asije nje, huko huko ndani tu usikie kwamba kuna vibakuli vimeanguka vikavunjika vunjika. Bila shaka utamka na hasira kwenda kumtukana, ima kama amemwaga au kama amevunja kitu chako. Yule bwana pale pale hasira zimempanda, akiangalia chakula kimemwagika chini, vyombo vimevundika. Yule mtumwa akamwambia bwana wake, walkadhimina alghaidha, Mwenyezi Mungu ameapa na wale wenye kuzuia hasira zao kwamba wana kheri. Aliposomewa hii aya, yule bwana akasema, kadhamtu ghaidhi, nimezizuia basi hasira zangu, manake sitokuonesha, yani sitokupa adhabu. Baada ya kumwambia hapo, akamwambia tena walafina anin nasi, na wale wenye kusamehe watu, manake nisamehe, ni kosa nishalifanya. Yule bwana akamwambia afauna anka, tumekusamehe pia. Akamuongezea na la tatu, akamwambia wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu awapenda wenye kufanya ihsani. Akamwambia idhhabu fa anta hurrun, nenda nishakuwa tahuru. Bosi wako umeingia kazini saa 3 na wafaa kuripoti labda saa 1:30. Ukiingia muona bosi akasirika, usikasirike bwana, kutakuwa na mazungumzo mengine mbele. Wakati wewe umekosea, kisha ambia bosi wako usikasirike bwana, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kukasirika. Lakini huyu mtumwa alikuwa na sifa ya msimamo ya kuweza kumwambia jambo la haki bwana wake. Imam Shafi aliletwa mbele ya Maamun, ashafungwa. Akija akamwambia Maamun, akamkua, akifika pale akamkua, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akajibiwa na waliokuwa pale, pia Maamun akajibu khalifa. Kisha akamwambia mkateni kichwa huyu. Imam Shafi akaruka akamwambia mkate kichwa kivipi? Hesabu umeasi kadha na kadha na kadha. Sema la, lakini mimi nilipoingia hapo umeniahidi amani wewe. Umeniambia amani, ni amani gani hii tena kukutana vichwa? Akamwambia amani, amani gani nilikuahidi? Hakuna amani nimekuahidi. Asema la, mimi nimeingia hapo nikasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani juu yenu. Na wewe ukanijibu ukasema wa alaikumus salam, na juu yenu amani. Sasa ni amani gani hii tena ukakatana vichwa? Maamun alikaa vizuri akamuuliza, kwani wewe ni nani? Samini Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i, a'rafu an-nasi bin nasab, najua nasaba zote, hata nasaba yako pia naijua. Akauliza watu, mmeshika mtu gani leo nyinyi? Si mtu wa kawaida mlomshika. Msimamo ndugu zanguni katika dini kitu muhimu sana. Usitetemeshwe imani yako kwa ajili ya senti wala kwa ajili ya kutia uoga. Usitie uoga. Bilal ibn Rabah ndo alioteswa katika uwanda wa Makka ule na jua kali, akatwaliwa mpaka na jiwe akaekewa juu ya kifua. Lakini haya mateso hayakumtoa katika imani aliyokuwa ameiamini. Namna anavyoteswa na namna anavyopewa adhabu, yeye husema ahad ahad, mmoja mmoja, Mwenyezi Mungu peke yake. Hakukubali wala hakuwa tayari kutoka katika misimamo ya dini yake eti kwa sababu ya adhabu anazozipokea kutoka Makuraishi. Angalia mamake Yasir, mwanamke wa kwanza shahidi katika Uislamu, ameteswa, amefungwa mguu kando mguu kando na mikono kando kando, amemfuata adui wa Uislamu, amshikisha, amuonesha Mungu, muamini huyu tukuate. Asema la ahad. Ametukua mkuki amemdunga nao katika sehemu zake za siri. Lakini bado yule mwanamke imani yake yamuonesha kwamba sitoamini kingine zaidi ya huyu niliyemwamini peke yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Msimamo katika dini. Khabbab ibn al-Arat ni katika masahaba walioteswa sana, ameteswa sana, ameshikwa, amefungwa, yuakatwa, akatwa viungo vyake.
Kisha akawa yuaulizwa, waonaje Khababu wewe saa hii tukuache uende zako, kisha baada ya kukuacha wewe utuletee Muhammad tumpe hizi adhabu ambazo kama tutakupa wewe, kwa sababu hizi kero zote mnazozipata si nyinyi, ni huyu aliowaambia haya, tuleteeni Muhammad, wewe tukuondoshe. Khababu asema sitaki niipate amani katika mali yangu, katika wanangu, wala wake zangu. Wa baina dhalika yashuku Muhammadan shauka, na kati ya hiyo hiyo Muhammad adungwa na mwiba peke yake, siitaki amani, niko radhi niteseke mimi, lakini Muhammad aipate amani mahali alipo. Msimamo wa dini yako ndugu yangu Muislamu watakikana sana katika haki. Mtu asikutetemeshe imani yako, hata kama wafanya kazi katika kampuni ambayo kwamba bosi si Muislamu akatakudhalilisha katika haki zako za dini yako, kaa na msimamo wako, muoneshe mimi ni Muislamu na naupenda Uislamu wangu. Ziko baadhi ya kampuni labda hakuna ruhusa ya kwenda kuswali, hakuna ruhusa ya ibada, ukishaingia hakuna kutoka mpaka jioni. Onesha msimamo wako, sababu amekutoa pale kwa kisomo chako, shahada zako uko nazo mwenyewe. Imam Shafi asema ilmi ma'i aina yammamtu yanfa'uni, ilmu yangu niko nayo mwenyewe, nitakapokuwa yanifaa. Kwa hiyo ikiwa wewe ni chief accountant, elimu yako ya hiyo ulichokisomea uko nayo popote, si lazima pale alipo yeye. Muoneshe msimamo wa dini yako, kwa sababu msimamo ni kitu muhimu sana. Na siku ukigundulika kwamba huna msimamo, kila mmoja atakupeleka namna anavyotaka yeye. Ndani ya nyumba, mkeo, huna msimamo, atakupeleka anavyotaka, atakuongoza anavyotaka yeye. Utatoa oda hini naye atoe oda nyingine, wewe utasema hili naye aseme lingine. Kisha kwa kuwa wewe huna msimamo, utasikiza lile lake uwate lake, lako utaliata usikize lake yeye, kwa sababu huna msimamo. Mwangalie Saidina Abubakar katika msimamo wake. Saidina Abubakar yuwatoka na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wamegura waenda zao, wakaja wakaingia katika gharu Thawr. Meingia na Saidina Abubakar, illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqul li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Wameingia ndani ya pango Mtume sallallahu alayhi wasallama na rafiki yake Sayyidina Abubakar Abdullah ibn Abi Quhafa. Ndani ya pango Sayyidina Abubakar anamwambia Mtume, ngoja nitangulie mimi. Sayyidina Abubakar anatangulia ndani, anaangalia mazingira yalivyo kwanza. Baada ya kuhakikisha mazingira yako salama, akachukua kishale chake, kilemba chake, akakikata vipande vipande na kuziba kila tundu ambayo kwamba iko ndani ya pango lile, kuhakikisha mazingira salama ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Dhiki zote za nini Saidina Abubakar? Msimamo katika dini yake. Ikabakia tundu moja, ikawa kitambara kimekwisha cha kuziba. Mtume ameingia ndani ya pango amechoka. Saidina Abubakar aliweka mguu wake kwenye ile tundu, kisha Mtume akalala katika mapaja yake. Ghafla ametoka zake nge au nyoka, akaja akamuuma Saidina Abubakar pale. Na ulama utasawuf wanasema yule nyoka hakumuuma Abubakar kwamba alikuwa ana chuki naye, la, alimuuma Saidina Abubakar kwa sababu alikuwa amemzuia kuona uso wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndio maana akamuuma. Lau angeondosha mguu, basi angetoka nyoka yule kumwangalia Mtume, wala asingewadhuru. Lakini kwa nini unizibe wakati leo nyumbani kwangu katika mashimo yetu amekuja kiongozi wa umma mtukufu wa umma mzima, leo ameniziba? Akamuuma Saidina Abubakar katika mguu. Ile sumu namna inavyopanda, Saidina Abubakar akawa yualia machozi yake na huku yazuia yasimdondokee Mtume sallallahu alayhi wasallam, akazindukana kutoka kwenye usingizi. Lakini kadri anavyoyazuia machozi yake yakachirizika, yakamfikia Mtume, yakamtonea. Mtume akashtuka, vipi Abubakar, una nini? Ambaye nimeumwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam achukue mate yake ampake Saidina Abubakar katika sehemu alizokuwa ameumwa. Saidina Abubakar apoe pale pale, sallu ala Muhammad. Kisha amwambie, mbona umefanya hivi, uhatarishe maisha mpaka uumwe na nyoka? Saidina Abubakar adhihirisha msimamo wake ya kwamba in mittu ana fa ana rajulun wahid, Mtume nikifa mimi ni mtu mmoja, sina hasara.
Kwa lugha aloizungumza, wa in mitta anta faqad halakatil umma, lakini ukifa wewe Muhammad umma mzima umeangamia. Yani msimamo wake Abubakar ulipomfikisha mahali yuko tayari yeye afe, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aendeleze da'wa. Msimamo ndugu zangu katika dini ni kitu muhimu sana, wala mtu asiogope. Siku moja Saidina Umar amekaa, bwana akaja akamwambia, ittaqillaha fina ya amira almu'minin, muogope Mwenyezi Mungu. Mmoja kando akamwambia, maneno gani mwambia kiongozi wewe? Saidina Umar akamwambia, da'ahu yaquluha, muache akiseme hicho kilma. Kilma gani? Kilma cha takwa, kumwambia kiongozi mche Mwenyezi Mungu. Kiongozi muone afanya jambo ambalo labda halikupendezea wewe, na ukaweza kumwambia unachokifanya sicho. Ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu. Saidina Umar anamwambia muache akiseme hichi kilma, la khaira fina, sisi viongozi hatuna khairi illa mnaqbalha, ikiwa hatutokubali hichi kilma kuambiwa. Wala khaira fikum, wala nyinyi nanyi pia hamna khairi in lam taquluha, ikiwa hamtokisema hichi kilma cha kuambiana ittaqullah. Wafuasi hawana kheri wakiwa hawatowaambia viongozi wao mcheni Mwenyezi Mungu, na viongozi nao pia hawana kheri ikiwa hawatokubali kilma cha kuambiwa mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Saidina Umar amekaa siku moja mbele ya wanawake, awaambia kuanzia leo mahari kiasi kadhaa, mambo ya mahari kwenda mengi staki. Kakataza, akatoa kiasi fulani maalumu 270 au kiasi fulani ambacho kwamba alisema kiasi hichi peke yake kuanzia leo ndio ni mahari kwa wanawake. Watu wamenyamaza. Mwanamke mmoja akanyanyua mkono akasema, ya Amir al-Mu'minin, kiongozi, kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ametupa. Saidina Umar akamwangalia mara mbili, amewapa wapi Mwenyezi Mungu? Sema naam, Mwenyezi Mungu si ametupa, wewe watuharamishia hili. Kivipi? Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara. Akamusema Umar, ma maana alqintar? Qintar ni nini? Saidina Umar akamwambia almalu alwafir, ni mali nyingi sana, hazina hesabu. Kama sasa Mwenyezi Mungu ashatupa sisi, mbona wewe utuambie mahari lazima iwe kiasi fulani maalumu? Saidina Umar akawaelekea watu akasema, asabat hiya wa akhtatu ana, yule mwanamke amepata, mimi nimekosea. Ni kiongozi gani atakayeweza kuambiwa ulichokifanya ni makosa na akakubali kwamba alichokifanya ni makosa? Pengine wewe uliosema kwamba ni haki ile kumwedhea yeye, wewe ndio utaonekana umefanya makosa, ufunguliwe mashtaka. Kwa nini umemwambia kiongozi neno fulani? Msimamo ndugu zangu katika dini ni kitu muhimu sana. Qul amantu billahi thumma istaqim. Mmoja katika masahaba amekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Mtume, ni usie, nipe kilma, nipe maneno ambayo kwamba sitomuuliza mwingine isipokuwa wewe. Mtume akamwambia qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu kisha ulingane, manake uwe na msimamo katika imani. Ndio utaona wale ashabul kahfi wametajwa kwenye Qur'ani kwa sababu ya msimamo wa imani. Watu walikuwa wanateswa, kina Maximilianos na wenzake sita, na mbwa pia akawafuata. Wale vijana wametoka wakaacha mali zao, wakaacha wake zao, wakaacha familia zao, wakaacha kila kitu. Walikwenda wakaingia kwenye pango na wakafa, wakalala hapo miaka 309. Waliingia hapo katika pango ni jioni, jua la zama, wakija kuzindukana ni asubuhi, jua la chomoza. Wakaonekana kwamba wameishi usiku mmoja, kumbe pale mahali wamelala miaka 309. Walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9. Wakitoka pesa walokuwa nayo ni pesa ya wakati huo. Hebu niambie, ulale saa hii wakati wa Uhuru Kenyatta, uamke baada ya miaka 309, itakuwa rahisi nani? Labda hii pesa tunayoitumia itakuwa hata sio pengine, Labda pengine maisha tunaoishi itakuwa sio. Wewe umelala miaka 309, karne tatu hizo kuongeza miaka 9 juu. Ukija ukizindukana, labda hata serikali ya Jubilee ilikuja nyingine, ikaja nyingine, ikaja nyingine, zikaondoka, zikaondoka, zikaondoka serikali, zikaja nyingine. Umetoka na shilingi yako 10 asubuhi ndo waamka baada ya miaka 300, wataka kwenda kununua maji ya kunwa. Hawa mabwana wameamka na pesa yao asubuhi, wenda kuipeana, watu wakiangalia pesa sema hii pesa ni ya kitambo sana. Huyu mfalme mnayemzungumza sasa hii hata alikufa, akaja mfalme mwingine, akaja mfalme mwingine, mpaka sasa hii daula ya Kiislamu. Ha? Yoshangaa yule bwana, sisi tumelala jana jioni kwa mkale leo asubuhi tayari pesa imebadilika. Sema la, nyinyi hamjalala jana jioni na leo asubuhi. Pesa aloitoa ni pesa ya karne tatu zilizopita, waitoa leo wataka kununuliwa vitu. Almuhim, vijana hawa waliata kila kitu kwa sababu ya msimamo wao katika dini yao. Kumalizia, Abdullah al-Muzaniq, katika vijana ambao kwamba walikuwa wameatiwa senti na baba yao. Babake alimwachia senti nyingi sana, alimwachia mali nyingi sana, zile mali na kumshikilia sababu alikuwa bado ni kijana mdogo. Ammi yake kusikia kwamba amesilimu akamwambia, huku huna kitu, mali za babako zote, kwa sababu kwa kuwa umetoka katika imani, ile imani aliyokuwa nayo baba yako huna tena, na mali pia huku huna. Aliyaridhia maisha hayo hayo ya kukosa. Saidina Abu Hurairah asema siku yuwazikwa Abdullah al-Muzaniq amezikwa na kipande cha nguo. Kipande cha nguo kile kikipandishwa juu, miguu iko wazi, kikishukishwa chini, kichwa kiko wazi. Yani ile sanda alozikiwa pia ikawa haimtoshi kwa umaskini alokuwa nao huyu bwana. Lakini angalia maziko aliyoyapata. Alomzika ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndio alomtoa kumweka ndani ya mwanandani wake. Alombeba kutoka naye nyumbani kwenda naye mazikoni Saidina Bakar na Saidina Umar, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndio walombeba Abdullah al-Muzani kumpeleka mazikoni. Abu Hurairah asema kwa kuona yale maziko namna yalivyokuwa, tamannaitu an akuna sahiba al-lahdi yawma idhin, nilitamani mimi iwe nimekufa ile siku nipate utukufu wa maziko yale. Hakuona ile aibu ya kipande ambacho kikishukishwa chini kichwa chaonekana, wala kikipandishwa juu miguu yaonekana. Aliona ule utukufu wa kuzikwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuzikwa na Saidina Bakar na Saidina Umar. Lakini nini alichokifanya mpaka apate utukufu wa maziko haya huyu bwana? Msimamo wake. Akaata mali zake zote alizoatiwa za urathi, akaenda kuuelekea Uislamu, dini ya haki, mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hadina subul salam wa hadina min adh-dhulumati ila an-nur wa jannibna al-fahisha ma dhahara min al-batan. Wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.